Jamii imetakiwa kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake, watoto na walemavu na badala yake kuwashirikisha ipasavyo katika suala la maendeleo ili kufikia azma ya serikali ya Tanzania ya viwanda. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la TGNP mtandao nchini, Lilian Liundi, mara baada ya kushiriki katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Mbeya. Liundi amebainisha kuwa endapo makundi yote yatashirikishwa katika suala la maendeleo hapa nchini itasaidia kwa kiasi kikubwa kufikia malengo ya serikali ya uchumi wa kati.
Tunapozungumzia usawa wa kijinsia, tuna maana ya makundi yote katika jamii yanawezaje kushiriki katika maendeleo. Tunapoangalia malengo ya maendeleo endelevu ya usimwache mtu yeyote nyuma, sisi ndicho tunachokiangalia. Kwamba tunapofanya mafunzo, tunapofanya uragbishi na wananchi, tunataka wote tuende kwa pamoja. Ndio tutafikia hiyo Tanzania tunayosema Tanzania ya uchumi wa kati, Tanzania ya viwanda. Lakini tukiendelea kuacha wanawake wakaendelea kufanyiwa ukatili, wengine wakaendelea kuachwa nyuma, watu wenye ulemavu kwenye kushiriki kwenye maendeleo, kusema ukweli bado tutasuasua sana kufikia uchumi wetu wa kati, kufikia Tanzania ya viwanda. Lakini pia hii ya kutokuwaacha watu nyuma, kutokutenga watu, hatutaweza kufikia hapo. Na tunavyotenga watu, uchumi wetu unazidi kurudi nyuma.
Naye afisa mpango kazi wa TGNP Deogratias Temba ametumia fursa hiyo kuipongeza halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa kutenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa taulo za kike kwa wanafunzi mashuleni.
Tunashukuru sana kwa sababu halmashauri hii imevunja historia ya kutenga bajeti inayozingatia usawa wa kijinsia. Mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike wanaosoma shule za sekondari kwenye halmashauri hii wapate pedi bure, hizo taulo za kike. Kwa hiyo ni historia kubwa kabisa, na nyinyi mnakuwa miongoni mwa halmashauri nyingine mbili ambazo tunafanya nazo kazi, ambazo ni halmashauri ya Kisarawe na halmashauri ya Kishapu. Kwa hiyo kwa Tanzania nzima ukiangalia vitabu vya bajeti hakuna halmashauri ambayo imetenga fedha ya kufanya kitu hicho. Nyinyi ni halmashauri ya tatu. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutupokea, pengine tutawaletea wageni wa kuja kutambua mchango wenu mkubwa ambao mmeufanya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, Mwalingo Kisemba, amesema swala la kuwahudumia wanafunzi wa kike mashuleni ni la muhimu ili kuondokana na adha ambazo wamekuwa wakikumbana nazo.
Ni kweli kwamba ukiangalia vifungu vya serikali hutakuta kifungu cha kupanga bajeti ya kununua mataulo ya wasichana, hakipo. Lakini sisi ndio wenye bajeti kwa maana ya serikali. Jambo jipya linapojitokeza unalijengea hoja. Kwa sisi tuliamua kulijengea hoja kwa kuanza na bajeti ya hela kidogo kama milioni 3 kwa kuanzia, kwa sababu hazikuwa na ceiling, tukazitenga kutoka kwenye vyanzo vyetu vya ndani. Na kwa sababu wamehamasisha halmashauri zote wanazofanya nazo kazi, nadhani umesikia leo wakisema sisi sasa ni halmashauri ya tatu kuitikia huo wito. Kwanza niseme tu kwamba hawa watu wa TGNP kazi yao ni kutoa elimu. Kazi yetu ni kupokea elimu yao na kuifanyia kazi. Kwa tumefanyia kazi elimu yao, tunawashukuru kwa sababu kabla yao hilo wazo halikuwepo.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya wameipongeza TGNP mtandao kwa ushiriki wao katika masuala ya maendeleo katika baadhi ya kata na kuiomba kuwafikia katika maeneo ambayo bado jamii inaamini mila za zamani ambazo zimepitwa na wakati.
Nafasi hii kuwashukuru shirika la TGNP kwa mafunzo ambayo wamekuwa wakiyatoa kwa waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wetu na watendaji wetu. Labda tu niwe na ombi, kwa sababu fursa zile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mojawapo ya watu niliweza kushiriki, zimeongeza umahiri sana kwangu binafsi, zimenipanua sana uelewa kwangu binafsi. Kwa faida ya halmashauri, kama nafasi ipo ya kutanua hozi, basi niwaombe TGNP waendelee kuongeza hozi katika halmashauri ya Mbeya, kwa sababu mazingira ya halmashauri ya Mbeya ni moja ya halmashauri ambazo ziko katika mazingira hatarishi hatarishi kwa sababu ya jiografia yake.
Nishukuru tu ili shirika la TGNP kuja leo hapa kwa waheshimiwa madiwani kuwa mbele yetu kusema kazi ambayo wanazozifanya ndani ya kata, ndani ya wilaya, ndani ya kata karibu 11. Kuna vijiji ambavyo vina mila ambayo wanakandamizwa.
Ambayo mpaka saa hizi wanakuwa na miengulo, wanacheza ngoma usiku mzima. Hasa mambo ambayo yanafanyika huko na hasa hasa kwa watoto wa kike ya kienyeji kweli, ambayo wenzetu wakielimisha, najua mbele ya safari wananchi hao akina mama wanaweza kuelewa kumbe sisi tumepitwa na wakati. Hali kama hii tukienda mbele ya safari, hiki kizazi hakitakuwa na uelewa mbele ya safari. Asante sana.
Mmoja wa waragibishi kutoka kata ya Itewe amesema mafunzo aliyopatiwa na TGNP mtandao yamewasaidia kuhamasisha maendeleo ikiwa ni pamoja na ujenzi wa zahanati.
Katika hali ya kufanikisha kwenye ukatili wa kijinsia zaidi, kwa kipindi kifupi ambacho toka tumepata uragibishi huu, tumeweza kuendelea kujenga zahanati ambayo ilikuwa imeanza kujengwa mpaka sasa, japo ni nguvu ya wananchi tu inatumika. Ina usawa, imejengwa, imepigiliwa bati, japo bado kuna uhaba zaidi. Tungetaka kwamba serikali itusukume angalau tuweze kuikarabati lile jengo, kuweka madirisha, singboard na kadhalika, ili akina mama waweze kuhudumiwa vizuri, hasa katika wodi ya kina mama, kwa sababu katika ile zahanati hakuna wodi ya kina mama. Akina mama wakijifungua wanakuwa hawana mahali pa kupumzika. Kwa hiyo tungeomba kwamba serikali itufanyie hili zaidi, ili akina mama waweze kuwa na mazingira safi pamoja na watoto.
Halmashauri ya Mbeya ni moja kati ya halmashauri nchini zilizotenga bajeti kwa ajili ya taulo za kuwahifadhi watoto wa kike. Kutoka hapa makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.